Matiang'i asiingie kwa siasa. Tunataka tuone Matiang'i anahudumia watu. Sisi mambo ya siasa akitaka atafute siku ingine. Naibu wa Rais, nikubali niambie Waluhya wako hapa. Waluhya mlio. Waluhya mko hapa. Ninasikia nyinyi ndio mnataka BBI, eh? Kwa sababu inawaletea chakula kwa meza. Wacha niwaelezee. Sisi tuko tunaangalia 2022. Halo? Nataka msikie vijana. Sisi tuko tunaangalia 2022. Na tayari sisi tuko na mchezaji wetu na sio mwingine ni William Samoei Ruto. Hasala! Hasala!
Machache sana. One, I want to thank you, Your Excellency, the Deputy President, because despite the mocking, despite the insults you have endured because of being a serious Christian and a practicing Christian, you have not shied away from coming to help the church. Jambo la pili na la mwisho, Your Excellency, kulikuwa na hadithi moja ambayo kulikuwa na watu walikuwa wanataka kupanda mlima fulani, na watu wengi walijaribu kupanda hiyo mlima hawakuweza kufika, lakini kuna mtu mmoja ambaye alienda mpaka akafaulu akapanda hiyo mlima. Wakati watu waliuliza, je, huyu aliyefaulu kupanda hii mlima alifanyaje na wale wengine hawakufika? Wakagundua kumbe huyo jamaa alikuwa ni bubu, alikuwa hasikii. Ikakuwa ni kwamba wale hawakuweza kufika walikuwa wakijaribu kwenda mlima, wanaambiwa unajua, fulani alijaribu hakufika, anaisha nguvu. Fulani alijaribu hakufika, anaisha nguvu. Your Excellency, what I'm trying to say is your journey, do not listen to this maneno ya kelele za chura. Wewe enda mbele, utafika safari ya 2022. Thank you so much.
Asante sana, tunaenda.
Your Excellency, tunajua watu wetu juzi walikuwa wamepangana hapo, na ni kama ile vijana wa Jesse wakubwa wakubwa wa kutoka mafamilia kubwa kubwa, majina makubwa makubwa, lakini Mwenyezi Mungu na sisi hustlers tumesema nendeni mulete ile kijana ambaye anachunga nini, na huyo mtu ni Excellency Deputy President. Nataka tu niseme Your Excellency, fanya kazi hivyo na sisi tutakuunga mkono. Asanteni sana, Mungu awabariki.
You know, there is something that is going on in our country and there is an agenda ile wanaita BBI kule Nairobi. Mheshimiwa Deputy Rais, I want to tell them, those people who are selling that BBI, we know for sure you brought BBI so that you get a coalition ya kuwapeleka mpaka kwa uchaguzi wa 2022. Na mlileta BBI mkifikiria mtakuwa upande ile, kuna watu wengine watakuwa ile upande ingine. Nataka kuwaeleza mrudi kwa drawing board, kwa sababu agenda yetu watu kama wa Hustler Nation, agenda yetu kwa saa hizi ni kuja kanisani, tunashikana na Wakristo, tunajenga kanisa. Agenda yetu ni kama ile tunafanya kesho pale Gatanga ya kushika vijana wa bodaboda, tunafanya empowerment. Agenda yetu ni ya mama wa soko na kupeleka uchumi ya Kenya juu. Kwa hivyo kama wanatafuta watu wa kupinzana nao, wagoje 2022, agenda yetu iko hapo. Na agenda yetu ni ya kuleta Wakenya pamoja na kutoa mahasura chini, tupeleke uchumi ya Kenya juu.